Mi kwa majina naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County. Nimesikia watu wameongea, sio vibaya. Kila mtu ako na haki ya kuexpress himself or herself. Lakini mimi nitasimama na ukweli yangu, mimi nitasimama independent body. Unasikia? Nataka kuanza na mada number 1 ya kwamba saa hii we kama Mkenya ukishikwa na uko mkono ya polisi, are you safe? Totally you are not safe. Kama mapolisi wenye wanaweka security kwa watu, ndio watu wanaua watu. Sasa hao ndio watu wakikushika utaamini uko safe? Hatuko safe. Hatuko safe kwa mkono ya polisi, hatuko safe kwa mkono ya serikali ya William Samoei Ruto. Tafadhali tu. Hatuko safe. Na sisi kama wananchi tunaumia sana, tunaumia. Tunaumia sana. Na tu, bana achana na mimi bwana, pumbavu bwana.
Nyamaza kama Oria anaongea. Kama hutaki utoke.
Uko na nywele white kwa kichwa na kichwa hata ifani. So sisi tunaumia sana, tuko na hasira na watu wanaleta jokes. Watu wanaletwa jokes, wanaleta jokes. Mimi nasema nataka kuambia police fraternity, hakuna venye mnaweza tuambia munashika watu, watu wenye munashika wanavaa mask hadi kwa hapa, huoni macho ya mtu. Hiyo unataka kuconfirm kwa Mkenya tumeshika crime. Mtu ameficha sura, then mnatuambia huyo ni suspect. Kwani mtu alitoa order Ojwang ashikwe mjui? Kwani wenye walishika Ojwang from Homa Bay to Nairobi amuwajui? Mweke kwa cell ndio utake kujua serikali ya William Samoei Ruto iko serious. Then wanashika watu wengine eti hawa ndio masuspect, ma PR, then ndio wafunike macho yetu. You know, taking life is something serious. Na hii ni kitu lazima tuongelee, hii ni kitu lazima tutie manane. Usipoongea saa hii kwa hii kifo ya Albert Ojwang, pia wewe kesho itakuta dada yako, itakuta hata nyanya yako ama mama yako. Nani atakuongelea? Kama ya hii unasema eti wana wa opposition wameweka siasa kwa hii. Hakuna kitu kama hiyo. Ile ni maisha ya mtu imechukuliwa. Then wewe unaleta siasa, unaleta mambo mingi. Bana nani okuwe urudie huo bwana. Nikiongea ni mnaleta mambo mingi. Mnaleta siasa kwa vitu ziko serious. So mimi nataka kuambia serikali ya William Samoei Ruto, kama IG, DIG hayuko ndani, hayuko serious. Watu wenye walitoa Ojwang from Homa Bay to Nairobi, kama hayuko ndani, hayuko serious. Because we need to see such people in cell. Washikwe, wakuwe summoned. Siku hizi kushika mtu, kuua mtu imekuwa kama kuchukua maisha ya panya. Ukitaka kushika mtu kama police fraternity, najua mmeenda training, najua nini ni watu wamesoma. Summon mtu. Ambia mtu a report near police station na andike mashtaka yake, kuliko wewe unakujia mtu hata mnapigiwa karibu na baba yake, hamtaki kukula kwa sababu mnaenda kukula maisha yake. Then mnamuweka, mnamtocha kwa mambo za ujinga, hata mtaki kuconfirm, mtaki kujua huyu mtu mnampigania nini. Mnampiga tu kwa sababu mkubwa wenu amesema. So sisi tunataka kuambia baba ya Ojwang, Yesu ameua mtoto wako, lakini sisi kama wananchi wa Kenya tutazidi kuongea. Wamelipa mapasta wakuja hapa Jacaranda waeke makuruseti kubwa kubwa ndio tusiongee. Lakini hiyo tushajua ni mpango ya serikali. Tushajua hata wakati tulienda maandamano, tunajua vizuri watu walikuwa wanachoma magari ni watu kutoka kwa serikali. You can't contradict our mind. Sisi sio wajinga venye mnadhani. Nyinyi ndio mnachoma magari ndio murushe live bullet ndio museme nini protest ikukuwa nini, ikukuwa peaceful. We know. We know this thing. You, if you don't know, just keep quiet and listen to what I'm telling you. Government inaweza tumia strict. Government inaweza choma hata State House. Si wadanganyi, mimi nawaambia ukweli. Wanaweza choma. Then waseme hao watu walikuwa materrorists, ndio maana tulikuwa tunarusha live bullet. But it's false. Wanataka kutuua watumalize, lakini we will not allow. So mimi nataka kuambia tu Ojwang, just rest in peace. Lakini watu wenye wamekuua usiwawachie nafasi. Watu wenye wamekuua enda nao wote. Kama hujaenda nao watumie ugonjwa kubwa kubwa, diarrhea, rickets. Mtu aare tu, mtu aare hadi akufe. We are not joking here. We are very serious and we are tired. We are tired. Polisi mwenye anafaa kukuchunga we mwananchi anakuua.
Are you safe? Hiyo ndio kitu nauliza. You are not. So mi nataka kusema hivi, mavijana, tujipange na tupiganie haki zetu. Hakuna mtu atapigania haki yako, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka kuguzia ile mada yenye nasema we kama mwananchi umepiga kura.